Yes, leo nimepokea swali. Kuna mtu ameniuliza, bwana coach, ni muda gani mzuri kwa kijana kuingia katika courtship, yani kuingia katika mahusiano? Hili ni swali ambalo wewe kijana mwenzangu ambaye unasikiliza au kuiona video hii inatakiwa uwe nalo makini sana. Muda sahihi wa wewe kuingia katika mahusiano ni ule muda ambao wewe umeshajitambua maisha yako unataka yaweje. Haihusiani kabisa na mambo ya fedha, haihusiani kabisa pengine na kuwa una kazi, haihusiani. Lakini kinachohusiana zaidi ni wewe umeshayajua maisha yako unayotaka kuishi hapo baadaye. Kwa nini nakwambia hivyo? Nimeona na nimeshuhudia vijana wengi sana ambao waliingia katika mahusiano na wakaingia katika mahusiano namna hiyo na maisha yao yakaharibika sana. Na nimeona vijana ambao waliingia katika mahusiano namna hiyo na wakafunga ndoa na maisha yao yakawa yamefanikiwa sana. Kama haujajipata bado kujua unaoa lini, usiingie kwenye mahusiano. Hasa ukiwa bado haujajua maisha yako unayotaka ni maisha gani. Hii inaweza ikakusababisha ukajikuta unapoteza muda mwingi sana kulea mahusiano, alafu unasahau kujilea wewe kuyataka maisha unayotaka. Kwa hiyo hili ni swali la mtego, sio swali ambalo liko moja kwa moja. Wewe jisikilize kwanza. Maisha yako unayotaka kuyaishi umeelewa? Mahusiano ya kwanza unayopaswa kuyaingia ni mahusiano baina yako wewe na maisha yako. Hayo ndio mahusiano muhimu sana ambayo unatakiwa uyaangalie kwa sasa kabla yale mahusiano mengine ambayo unataka kuyafanya. Yes, nafikiri mimi naweza nikakusaidia kwa ushauri huo. Yeah.